You're so cute. You are welcome.
That's none of your business, my dear.
Pande zote za nchi ambazo unajua kuna mabinti wazuri.
We kaka unaongea wewe.
Nenda polisi.
Ni polisi eh?
Nikakuhuhu.
Utajua mengi, lakini kifupi sisi ni viburudisho vya wanaume.
Umefanya kazi nzuri sana.
Haikuwa rahisi.
Naamini uwezo wako. Hata hivyo, mabinti wengi wanahitajika. Nimepokea oda nyingi sana kutoka nje ya nchi.
Maliza ili kwanza.
You're so cute. You are welcome.
Okay, mpeleke kwa Nice amwandae kwa kazi.
Nice. Nimekuletea mtoto mzuri. Inatakiwa umuandae kwa ajili ya kazi.
Warembo, leo mmejua kunifurahisha ise. Kwa furaha nilionayo nitawazawadia. Hamwezi mkaondoka hivi hivi. Na hii asijue madam. Hello madam.
Sio makubaliano yetu.
Hawa warudi leo. Nitabaki nao hapa hapa.
Ungekuwa ushaingiza pesa kabla sijapiga simu.
Kazi nzuri sana kijana wangu. Alafu kesho asubuhi na kuingizia pesa kwenye akaunti yako. Kuna mabinti wengi sana wanahitajika. Nahitaji uzunguke pande zote za nchi ambazo unajua kuna mabinti wazuri. Madamu wanahitaji sana katika hili. Nikuahidi utafurahi.
Okay. Nitafanya hivyo.
Unanijua sina kazi mbovu. Don't let me down.
Done.
Si umeona humo ndani na mabinti wachache. Hakikisha unaenda naye, unamrudisha mwenyewe hapa. Ukimchelewesha tu unaongeza hela.
Sawa, nitakuelewa.
Okay. Vanessa.
Mtoto wangu ametekwa. Nahitaji msaada wako. Pesa sio tatizo. Nitakupa gharama yoyote hadi mtoto wangu apatikane.
Uko sahihi Mr. Meshak, ila mimi sio mtu sahihi kwenye hili. Napenda sana pesa, ila yupo mtu sahihi atakusaidia swala hili. Nitakulia bure pesa zako. Kuna mtu aliachana na jeshi, nimeshuhudia kama mara tatu akiwasaidia watu. Nahisi huyo ndio atakuwa mtu sahihi juu ya hili.
Detail.
Anaitwa Madison, anapatikana Soweto, hapendi mambo mengi.
Okay.
Haya. Niambie matatizo yako hata mawili ya shuleni.
Nasema naomba hela ya chakula.
Hela ya chakula.
Ndio.
Okay, sawa. Tatizo lingine?
Nakupigia simu nilikuwa hupokei.
Nilikuwa sipokei?
Ndio.
Nilikuwa kwenye majukumu. Sawa?
Sawa.
Sasa hizi nitapokea. Sawa?
Sawa.
Okay, kuja kidogo.
Na biashara na wewe.
It's not right time.
Anko, natumia kinywaji gani?
Irene.
Abe dada.
Madam akisikia hii hatapenda kabisa.
Ni bahati mbaya tu dada, hata mimi sikupanga iwe hivyo.
Bahati mbaya? Wewe mwenyewe unafahamu kazi zetu. Leo tunatoka na mwanaume huyu, kesho na mwanaume huyu. Utajua hiyo mimba ni ya nani? Eh?
Hapana dada, naomba tu nisamehe, ni bahati mbaya.
Haisaidii Irene, haisaidii. Msamaha unasaidia nini hapa? Eh?
Doreen, nina wazo. Kwani tusimsaidie huyu binti kutoroka? Kwa sababu madamu akijua itakuwa ni mbaya sana, anaweza kumfanyia kitu chochote.
Hiyo sio njia sahihi. Irene,
Abe dada.
Kuna mtu atakuja hapa, utaondoka naye. Ni daktari, ataenda kuitoa hiyo mimba. Sawa?
Kutoa mimba tena? No, haijakaa sawa. Hii ni hatari kwake, anaweza kupoteza maisha binti wa watu. Umefikiria hilo Doreen?
Irene, umenielewa?